Alama ya jina lako na nguvu yake, au alama ya jina na nguvu yake. Lakini kama jina lako wamekufaulisha,
Njoo! Njoo! Umeliweka wapi?
Tulimweka chini ya kaburi.
Ikawaje?
Hawezi olewa, hawezi kwenda popote.
Andikwa.
Ndio.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Akasema, Ndio.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Kamuuliza,
Sikia hoja hiyo. Wewe unataka baraka? Wewe unataka kufanya vitu vinavyoonekana?
Pointi ya kwanza, mchungaji Kapanga anayetakiwa akuachilie baraka anauliza jina lako naitwa nani? Maana yake jina lako lina nguvu ya alama gani? Kwa sababu ili mafanikio yaje, uone faida ya nguvu zako, kwanza jina.
Unaanza kugundua maskini unapoingilia.
Ndio, endelea.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akasema, Yakobo.
Akasemaje? Yakobo.
28.
Ndio.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo.
Akamwambiaje? Akaona dawa ya kumsaidia huyu Steve
ni jina la mizimu liache.
Ni jina la mizimu Uliache.
liache.
Ni jina uliopewa na babu yako uliache. Ni jina uliopewa na bibi yako uliache.
Huyu nimemuoa anaitwa Fatuma. Na mimi nilikuwa sijui kuita, nilikuwa naitaka Fiatuma. Kwa nilikuwa nikitafasiri naona ni vitu vilivyofyatuka fyatuka. Naanza kupata mazingira magumu. Ilinigharimu nianze kusikiliza muziki ya Kibongo Flava. Nikaona jina Christina Bella, Christina Bella, nikasema hili la upako hili. Kwa hiyo nina uhakika na jina ambalo nimempa mimi na amelifanya mpaka limejulikana kwa jina la Yesu. Yaani mpaka ndugu zake wala mama yake wala baba yake hawezi kumuita Fatuma au Doto. Sema amen. Halo?
Kwa hiyo ninaweza kulimiliki hili jina kwenye vurugu zozote,
kwa sababu aliyetoa ni mimi. Aliye mwenzako umepewa na nani? Afu mwambie kifara chako.
Pasipo kuacha jina.
Pastor Edison, mimi nakwambia hivi, utakuwa kilema. Nikiona mjanaji nikamwambia, sikiliza mzee, hilo jina la jiita Edison Sergio, hilo la Sergio ni achana nalo. Niwaambia jana hilo achana? Wewe achana nalo hilo. Ni bora ukataje jina lingine lile. Alafu ukiwa mjanja na change herufi moja. Alafu unaanza kutengenezea pale uko wako. Sema naye. Watu wenye macho tunahangaika.
Jina lako nani?
Wewe unayeachika achika jina lako nani? Wewe ambaye unatakiwa ufike kwenye biashara na haufiki, jina lako nani? Na leo utaamini kama wewe.